Shemeji. Shem.
Ah, shemeji.
Samani sana shemeji.
Bila samani.
Utaniwia radhi kwa kinachotaka kwenda kukuambia.
Ah, zungumza shemeji yangu.
Kuna jambo nataka kukuambia kuhusu ndoa yako.
Kuhusu ndoa yangu? Wewe unajua nini kuhusu ndoa yangu? Unachofahamu kuhusu ndoa yangu ni nini? Nyinyi ndio panya niliyokuwa nikiwatafuta mara zote. Hivi kwa nini mnanifuatilia? Eh? Kwa nini msiache kufanya mambo yenu, mnafuatilia maisha yangu mimi? Ndoa yangu mimi, nyinyi inawahusu nini? Eh? Unataka kuniambiaje sasa? Nampiga mke wangu? Mnamnyanyasa? Simuhudumii? Halafu hivi ni nani aliyekwambia kwamba mimi natafuta mke wa pili? Ni nani aliyekwambia kwamba mimi natafuta mke wa pili? Nimekwambia ni kwamba sihitaji unafiki wenu. Kila mtu afanye maisha yake. Fanyeni maisha yenu na mimi nifanye maisha yangu. Hayakuhusuni nyinyi. Kwa nini mnifuatilie?
Lakini shemeji,
Hakuna cha lakini. Hebu nitazame vizuri. Nadhani unanisikia tu. Unijui vizuri eh? Usifuatilie maisha yangu.
lakini sio wewe. Ni mkeo.
Mke wangu? Unafahamu nini kuhusu mke wangu shemeji? Hebu niambie kwanza shemeji yangu. Nielekeze.
Mkeo anakusaliti.
Ayana mugambo, ayana komando, ayana charambo, mapenzi yanaumizaga. Yani mapenzi ni viji mambo, mapenzi ni ayo gando, mapenzi ni vita naumiza.
Ah. Sawa shemeji yangu. Sawa. Hebu nieleze shemeji yangu.
Shemeji, najisikia aibu kubwa sana kukuzungumzia na maneno haya. Mkeo anatia aibu sana pa mtaani. Ameamua kukusaliti dhahiri. Yaani bora angekuwa anafanya nje. Anafanya ndani kwako. Tena kwenye kitanda chako ambacho halali ya kwake na wewe. Ama kweli nimeamini mwanamke mjinga hupoteza ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Wanawake wengi tunatamani kuolewa na mwanaume kama wewe. Amepata bahati anaichezea. Sijui mkeo amekosa nini kwako mpaka anakusaliti. Sio mimi tu najua kama mkeo anakusaliti, mtaa mzima unafahamu. Watu wengi wanakosa ujasiri wa kukwambia kwa Kwa sababu wanakuhofia wewe. Haya ndio nataka nikwambie kuhusu ndoa yako shemeji. Tafadhali usimtaje.
Shemeji, nampenda sana mke wangu na nimejitahidi kumfanyia kila kitu akiwa kama mke wangu, ila kama ameamua kunifanyia haya, sawa. Huyu paka naona ananipanda kichwani na ananifahamu vizuri sana, nitamuonyesha.
Ayana mugambo, ayana komando, ayana charambo, mapenzi yanaumizaga. Yani mapenzi ni viji mambo, mapenzi ni ayo gando, mapenzi ni vita naumiza. Ukiniona nalewa kisa mapenzi, basi niacheni, basi niacheni, maana mapenzi yanaumiza. Basi niacheni, basi niacheni, basi niacheni, maana mapenzi yanaumiza.
Purchase your tracks today.